Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunashukuru sana. Unajua, niseme tu kwamba kwa mujibu wa sheria na kwa namna ambavyo msajili anapaswa kuviongoza na kuvisimamia vyama vya siasa, huwa kunakuwa kuna uhakiki wa vyama. Nasema kusema ni uhakiki, ni ukaguzi, na nia ya msajili ni kuhakikisha uhalali wa vyama vya siasa vilivyoko, na vyama hivi vinaanzishwa na vinatakiwa vikidhi matakwa ya sheria, na kuna matakwa ya sheria ya kuvianzisha, lakini kuna matakwa ya sheria ya kuhakikisha kwamba vinaendelea kuwepo, na ili kuhakikisha kwamba matakwa hayo yapo, basi huwa wanafanywa uhakiki, na uhakiki huo basi alichokifanya msajili hapa kwa kweli amefanya jambo jema sana, kutaka vile vipengele vya uhakiki tumeshaviletewa kwenye vyama, na uhakiki unafanyika kila mwaka, na pengine katika uhakiki huo kuna baadhi ya mambo pengine hukutwa hayako vizuri sana, na kwa hiyo katika hilo nahisi msajili akaona ni vizuri tu kwa pamoja, ili tupeane ule uelewa wa pamoja kwamba masuala haya ya uhakiki yanayoendelea ni mambo gani ambayo ni ya msingi na yanatakiwa yatekelezwe, ili pale inapotokea pengine kuna chama ambacho hakijazingatia vyema kwa katika kipindi kilichopita, basi katika kipindi hiki waweze kuzingatia inavyotakiwa.
Naitwa Hamad Rashid Mohamed, ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Dira ya Mabadiliko. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kuishukuru sana Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kuweza kutoa fursa kwa vyama kujua hasa utaratibu mzima wa uhakiki wa vyama, lakini kujua zaidi sheria ambazo vyama vinatakiwa kuheshimu. Mnafahamu kwamba tunaye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambaye naye kisheria anatakiwa akague vyama vya siasa, na mdhibiti na mkaguzi wa mkuu wa serikali anaangalia sheria za fedha, lakini vile vile anaangalia na sheria ambazo vyama vinatawala pamoja na katiba na kanuni za vyama vyenyewe vya siasa. Sasa hizo document zote hizo zinakuwa pamoja, na kama mnavyofahamu uwezo wa utendaji na uwezo wa vyama vyetu vya siasa, bila kupata fursa ya mafunzo ya aina hii, inawezekana kabisa mkakuta kila wakati chama kinapata hati chafu. Kwa maana hiyo, msajili ameandaa nafasi hii, mafunzo haya, mimi naamini atasaidia sana kuweza kuboresha utendaji wetu wa kuweka takwimu sawa sawa na kumbukumbu sawa sawa, ili mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali atakapokuja akute hati hizo ziko sawa. Jambo moja ambalo la msingi ni vizuri wananchi wakaelewa, kama mnapata mapungufu makubwa kwenye serikali,
Kwa sababu ile mitandao yako yote ya chama haikuweza kurejesha risiti za kuthibitisha kwamba fedha ilitumika ipasavyo, ama haukuweza kupitia kwenye akaunti za benki unapolipa madeni ambayo chama kinadaiwa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni kwa sababu tu ya kwamba vyama vyetu katika ngazi za chini zile taratibu ambazo watu hawana akaunti ya benki, hakuna tawi la benki katika eneo wanalokaa, kwa hiyo wanaendesha shughuli zao kwa fedha taslimu. Kwa hiyo unaweza ukapata hati yenye mashaka kwa sababu hauna vitambulisho na hauna stakabadhi za kuonesha fedha zako zote zilipitia kwenye akaunti za benki.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.